Nchere Robert. Wana nini ambacho wanafanyia mfanyabiashara ambacho kinampa moyo fulani? Kuna nini? Si mimi sijaona. Kwa mimi naomba labda TRA nao wakae wafikiri kwamba hawa watu hawa wafanyabiashara sio kwamba ni wachache kiasi hichi Arusha, ni wengi. Lakini they don't see the point of coming here kwa sababu TRA haifanyi lolote. TRA kazi yake ni kufunga milango ya watu, tena abusively. Mnatangaza kwenye redio kwamba hatafungia mkifanya vile. Ndio kusikia. Kwa hiyo na nyinyi kuna kitu cha kufanya kubadilika ili tufanye vizuri wote wa Tanzania. Hilo la kwanza. La pili, najua siwezi kulibadilisha kwa sababu ni kama sheria. Nilikuwa naenda kwa yule anaitwa Kombusan. Eh? Yule Kombusan man yule, Is not he cannot play a big role kwa sababu anachaguliwa na minister. Minister huyo ambaye anafunga biashara anamchagua tena yeye huyo, si ndio? Kwa sababu mimi have seen hata minister wa finance alifunga biashara za watu naziona. Alifunga petrol station Dar es Salaam naona kabisa hivi. Tena kwa kukemea. Sasa hii mimi naye pia sio mfanyabiashara kimawazo. Ni sasa unapomchagua ombudsman mtu mwingine afanye chini yako, bado mambo ni yale yale. Mimi nadhani kama ombudsman huyo angekuwa na nguvu kama CAG. Unaona wanasiasa wampiga CAG, umetaka atoke CAG, wameshindwa kumtoa kwa sababu shida ni tofauti. Kwa hata yule ombudsman atakuwa awe tofauti na minister. Otherwise it is business as usual. Asante sana.
Asante. Asante, sija ndiyo.
Ya watu wa TRA. Nimemwona mheshimiwa ongea kuhusu wafanyabiashara, nimefurahi. Nimeona motive yake kwamba anataka wafanyabiashara wawe wengi. Na mimi sasa kama mfanyabiashara miaka 25 iliyopita, naomba niseme juu ya TRA. TRA pia watambue kwamba wafanyabiashara ni watu wanaotafuta mitaji yao wenyewe kwa nia njema ya kutaka kujenga Tanzania. Tanzania sio ya TRA peke yake. Tanzania sio ya serikali, sio viongozi wa serikali peke yake. Hata sisi private sector wafanyabiashara, Tanzania ni ya kwetu. Kwa thamani ya mnaweka kwa wafanyabiashara, naomba ni mtafute incentives, kwa sababu katika biashara kuna kitu ku appreciate. Kwa mfano TRA, sijawahi kupokea hata barua ya kuniambia kwamba hao mfanyabiashara wote hapa kwamba thank you for paying this little money.
Sema hilo jina gumu kulitamka, ombudsman, sijui ombudsman. Hiyo pia ni aina ya incentive kwamba kwa serikali kuona kwamba kuna mahali ambapo unahitajika wewe kwenda kuongea nje tofauti. Tuachane kwanza na hiyo sehemu ya pili ya muundo, ile kwamba kuna mtu unaweza ukaenda kuongea naye ambaye sio TRA, ambaye sio labda kamishna mkuu au ambaye sio waziri mwenyewe. Hiyo tayari ni incentive, ni kusikilizwa, ni kutafuta njia ambayo inaweza wewe kusaidia, njia ambayo ni neutral, ni fair, ambayo haitapendelea upande wowote kwa kusema hivyo. Kwa hiyo hiyo ni hatua mojawapo. Lakini pia kitu kingine ni rewards au incentive kama reward. Tumekuwa tunatoa reward kwa, okay, niseme kwa kama mwaka mmoja hatuja au miwili hatujatoa zile za kutangaza wazi, lakini huwa tunatoa. Kuna zile ambazo tunafanyaga kitaifa.
Sia Charles Marunda ni afisa mtendaji na pia ni wakili wa Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture kwa Arusha. Semina yetu ya leo ilikuwa na madhumuni ya kuwajulisha wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, sana sana wilaya ya Arusha mjini, kuhusiana na budget iliyotolewa, bajeti ya mwaka 2019 mpaka 2020. Kwa hiyo naamini wafanyabiashara wamepata kujifunza, wamepata kujua ni mabadiliko gani yametolewa na serikali, lakini ni vitu gani ambavyo havijafanyiwa mabadiliko na serikali. Sisi kama Chamber of Commerce tunajaribu kuwafikia wanachama kwa njia mbalimbali. Tunatuma matangazo katika ukurasa wetu wa Instagram ambayo ni TCCIA Arusha na ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia tunajitahidi kwa kupitia chemba zetu za wilaya. Katika kila wilaya tuna Chamber of Commerce. Kuna Chamber of Commerce ya mkoa ya wilaya ya Longido, tuna Chamber of Commerce ya Monduli, ya Karatu na ya Ngorongoro. Kwa hiyo kama sisi tunavyofanya hapa kuwafahamisha wafanyabiashara kuhusu budget, na chemba zetu za wilaya pia Fanya swala hilo hilo la kuwafahamisha wafanyabiashara kuhusiana na bajeti. Malalamiko yanayohusiana na TRA yana muda wake. Kama tunavyoambia wafanyabiashara lazima wajue muda wa kulalamika. Muda wa kulalamika sio sasa hivi. Muda wa kulalamika ni pale ambapo tulikuwa tunapokea mapendekezo ya maboresho ya kodi. Kwa hiyo wafanyabiashara tunawashauri kwamba pale ambapo tunawaita mtoe mapendekezo ya maboresho ya kodi, mfike kwenye ofisi zetu ili yafanyiwe kazi. Lakini ukilalamika nje ya muda hautakuwa umejisaidia.
Hivi tuko kwenye era tofauti, Tanzania ya viwanda, fursa zipo kibao, mia yani maelfu ya fursa. SIDO pale wanatoa mafunzo, TCCIA wanatusaidia kuunganisha biashara, wanatoa leseni, tunawasaidia kwa linki na mabenki. Lakini where are you? Huwa hampo my friends. Mimi nimefurahi sana kwa kweli kwa huu mwitikio wa leo. Yaani imetufanya kwamba Arusha sasa tunaanza kujitambua.
Daftari la mahesabu, eh? Huyo ndio kiwango chake ni cha katikati. Kama wewe unatunza mahesabu, maanake TRA wanaweza wakahakiki unachokifanya, kodi yako inakuwa tofauti. You get the point? Eh? Kwa hiyo wewe usiyetunza mahesabu unalipa 100,000, lakini wewe ambaye unatunza mahesabu unalipa 3% of the turnover in excess of 4 million. Kwa hiyo kutunza mahesabu kuna raha zake na faida zake, na ni vizuri mfanye hivyo. Sawa?